Na polisi mjini Narok wameanzisha uchunguzi kubaini ukweli kuhusiana na kifo cha mwanamke mmoja ambaye alikuwa mfanyibiashara katika eneo la Muthurwa karibu na mji wa Narok. OCPD wa Narok Kaskazini Frederick Ashiundu amesema kwamba mwili wa marehemu ulikuwa na majeraha kwenye mguu wa kushoto na umepelekwa kwenye chumba cha kuhifadhi maiti katika hospitali ya rufaa ya Narok kwa uchunguzi. Marehemu alikuwa mfanyibiashara wa nguo za mitumba na amewaacha watoto watatu. Boniface Letoya ambaye ni jirani ya marehemu anasema kwamba majeraha hayo yalitokana na ajali ya pikipiki na kwamba marehemu alikuwa bado anatumia dawa.
Ameaga na hatujui kile ambacho kimefanya age leo. Sasa tunaomba tukuje tusaidiwe, atolewe juu ni vibaya tena mtu kukufia kwa nyumba na hatupati usaidizi wote na hatujui kitu ambacho kimemuua hapa ndani. Ni mama mmoja anaishigi hapo na watoto wake, lakini hawayuko karibu.
Mama Magi alianza kugonjeka juzi na akapelekwa hospitali. Kupelekwa hospitali akaenda akaandikiwa dawa. Mimi nikaenda kumtafutia dawa. Kumtafutia dawa asubuhi akaniambia nimpikie kauji. Kumpikia kauji nikasema wacha niende nikatafute pesa ya kwenda kumnunulia dawa. Kurudi ile uji nilimwekea nikapata ameaga. Nilienda polisi na nikaandikisha na nikapewa hii karatasi.
Haieleweki hasa chanzo cha kifo hiki, maana alipatikana tu amelala na amekufa hivyo. Mwili wake uliweza kutolewa na ulionekana ukiwa na jeraha moja kwenye mguu wa kushoto. Polisi wanaendelea na uchunguzi na mwili huo umehifadhiwa katika hospitali yetu